Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, tuko katika masala ya kuzungumzia mambo ambayo kwamba yanalazimu kuoga, na tulizungumza kwamba moja linalolazimu mtu kuoga ni kutokwa na manii, lakini tukapata maelezo kwa kuwa wanaume kuna maradhi huwashika yaitwa prostate, ndio yaitwa hivyo, usije ukataya maina mengine ndo tatizo. Kuna maradhi huwashika wanaume prostate, sijui ndo nini hivyo vitu fulani hufanyiwa operation akifanyiwa huyu mwanamume hupata tatizo la kuwa hatokwi na manii, yale manii hupotea ndani kwa ndani. Je, huyu ataoga vipi? Tulizungumza manii hayalazimu mpaka yatoke nje. Umehisi wewe manii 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 manii, lakini kisha ukishtuka hakuna chochote kilotoka. Haikulazimu. Hata mwanamke amehisi, lakini akijiangalia hana chochote, haimlazimu aoge mpaka yatoke, kwa sababu imeambiwa khurujul mani, ni kutokwa na manii. Jambo jingine, kwa hiyo ikiwa ni maradhi hayo, lao mtu ana maradhi hufanya tendo la ndoa lakini hatoki chochote, akiingiza tupu atakuwa ni lazima kuoga kwa ajili ya kuingiza tupu. Kama mwanamke akiingizwa tupu itakuwa ni lazima aoge kwa kuingizwa ile tupu. Jambo jingine ni hedhi, na hii inahusu wanawake. Mwanamke akitokwa na hedhi hatooga wakati akiwa na hedhi, lakini akitwahirika ni lazima aoge. Na ni makosa makubwa kumuingilia mwanamke akiwa kwenye damu ya hedhi. Wayasalunaka anil mahidhi qul huwa adha, Mwenyezi Mungu asema watakuuliza nini hukumu ya kumuingilia mwanamke akiwa kwenye hedhi, waambie huwa adha, ni jambo la kuudhi wewe na la muudhi yeye, maanake lasababisha maradhi kwako na maradhi kwake. Fa'tazilu nisaa fil mahidhi, kaeni mbali na wanawake kwenye ile sehemu. Mahidhi ni masdar mimi, ni ile sehemu yenye hedhi, sio kaeni mbali na wanawake kabisa. Waepukeni wanawake ile sehemu tu, ile sehemu tu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikimwambia Sayyidatuna Aisha, ittaziri, kwa lugha ya sasa, yani vaa pampers au vaa hizo muvaazo, always always ni always. Yani vaa kitu ambacho kwamba kitakukinga, kwa maana ile sehemu peke yake ndo hufai, lakini mwili mzima wa mwanamke wafaa ila sehemu yenye hedhi. Ama wewe huna hedhi, yeye aweza kustarehe na wewe mwili wako mzima. Na katika kitu tulokatazwa ni kwamba Mayahudi wana itikadi mwanamke akiingia kwenye hedhi huwa mkorofi. Kwa hiyo hawali naye, hawanui naye, hawakai naye sehemu moja, hata hawalali kitanda kimoja. La, hedhi iko mahala pake, we mahala kwingine. Ni kama barabara zimekatika, safiri na gari, safiri na ndege, basi ni makosa. Lakini na pia nao kuna wanawake wengine na wao pia wamezidi.
Ukija tu ule mwanamke atakwambia mimi niko kwenye hedhi, mchafu mchafu, manyele yamechanuka chanuka. Kuna na wanawake huwezi kutambua mpaka wewe tena watakubisha hodi ndio huona kufuli. Ewe kumbe wenyewe hawako smart kama hako kwenye hedhi. Lakini wanawake wengine ukimtokelea asubuhi nyewe utafikiri shetani alfajiri. Law italata alayhi lawallaita minhu firaran wala mulita minhu ru'ba, utashtuka. Nini kumwambia mke wangu mbona namna hiyo? Ah, si niko kwenye siku zangu. Basi siku zako ziweke kwenye siku tu, usijiweke mwili mzima. We mwili mzima hauko kwenye siku. Kwa hiyo mwanamke akiwa kwenye hedhi ni haramu kumstarehe na yeye ile sehemu yenye hedhi. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam imekuja katika baadhi ya habari kwamba sharru nisai alwadhira almadhira, wanawake wabaya ni wale wanawake wanaowadanganya waume zao, si tuko kwenye hedhi, kumbe hako kwenye hedhi. Na wengine yuko kwenye hedhi hamwambii mumewe, mwambie shauri yako, kama gari na four wheel utatoboa, maana matope makosa, wala haifai kumsikitikia. Basi mume wangu, mume wangu miskini umepata tabu, basi kusikitikia kidogo, hakuna hata kidogo, haifai. Fa'tazilu nisaa fil mahidhi, Mwenyezi Mungu akameelezea hii hata yatuhurna fa idha tataharna, pindi atakapokuwa wameoga. Mwanamke ni lazima akitwahirika, ile damu ikikatika lazima aoge. Na nyinyi wanaume sikizeni, wanawake wengi, kwa mfano kuna wanawake kama time kama hii ametwahirika, sasa hunu ni wakati wa swala gani? Adhuhuri. Lakini yeye huona uko jikoni, ya nini aoge sasa? Tamaliza kupika, amalize kuweka chakula, na nikioga sasa ya ule mwanamke huwazungumza, nikioga sasa ya mume wangu haniati saa 8 hatoki kwenda kazini, atanifanya tena nikaoge tena. Ataacha kuoga pengine mpaka alasiri. Swala ya dhuhuri itafanya nini? Imempita. Mwambie mke wangu oga uswali, mimi na wewe tutaonana baada ya ishai. Kama litakuwasa, yani kama litakukataza usiswali kwa ajili ukioga mimi nitalala na wewe, mimi nimekuahidi silali na wewe, oga, muhimu uswali. Wanawake wengi, si wengi kwamba wengi, yani kuna wanawake ima hawayajui haya masala au huitia hamnazo. Ametwahirika dhuhuri au ametwahirika kabla ya dhuhuri, lakini asema nikioga mume wangu akija akiniona mimi nimeoga na yale mahandasi alionayo, na saa 10 nitaoga tena. Akaacha kuoga, adhuhuri ikatoka. Pengine asioge na saa 10, pengine asioge na magharibi, aoge baada lishai. Kumbe na kibaridi hichi kwenda kutia nyele maji, he, mtatetema. Mwambie mume wangu hii ni ibada. Hatta yatuhurna fa idha tataharna, wakioga mpaka waoge. Mke wako hakikisha akitwahirika, usiseme umeshatwahirika basi utaoga 2 in 1. Mwanzo ajitwahirishe. Mwanamke ametwahirika alasiri, lazima aoge kabla ya magharibi. Mwanamke ametwahirika magharibi, lazima aoge kwa ajili ya swala magharibi. Mwanamke ametwahirika isha, lazima aoge. Na kuna masala hapa. Masala gani? Mwanamke ametwahirika alasiri, adhuhuri alikuwa kwenye siku zake, alasiri akatwahirika. Tutamwambia ule mwanamke, ukitwahirika alasiri, ukioga lazima uswali alasiri na uilipe na swala ya adhuhuri. Narudia tena, mwanamke yoyote atakayetwahirika wakati wa alasiri lazima aoge, aswali ile alasiri na lazima ilipe adhuhuri. Adhuhuri alikuwa hajatwahirika kwa sababu wakati wa adhuhuri ni wakati wa dharura kwa swala ya swala gani? Ya alasiri.
Tiuweza mtu kama ni msafiri hivi sasa akatiania mimi sitaswali sasa, nitaswali wakati gani? Alasiri. Si aweza kutiania? Kwa hiyo wakati wa dhuhuri ni wakati wa udhuru kwa mwenye udhuru ili aweze kuswali wakati wa alasiri. Akaambiwa na wewe mwanamke usilikuwa na udhuru wa hedhi, alasiri umetahirika, lipa na dhuhuri. Mwanamke magharibi yuko kwenye hedhi, baada lishai akatahirika, tutamwambia ukiswali isha ni lazima uilipe na swala gani? Magharibi. Kadhalika nifasi,